Yes, bana, klabu ya soka Young Africans kupitia mkutano mkuu wa wanachama ambao ulikuwa ni wa ajenda ya uchaguzi wamemtambulisha Gael Bigirimana kama nyota mpya ambaye amesajiliwa katika klabu hiyo. Baada ya kutambulishwa, Gael Bigirimana alipata nafasi ya kusalimiana na wananchi wenzake ambao walijumuika kwenye mkutano mkuu huo na kutoa neno lake akisema kwamba ametokea barani Ulaya kuja Afrika kucheza kwa sababu ya plani nzuri ambayo rais wa mtarajiwa ama rais ambaye amechaguliwa Engineer Hersi Said kumueleza juu ya jinsi ambavyo anataka kuiendesha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo amekubaliana na mipango ya rais na hatimaye amekuja kumwaga wino kuwatumikia wananchi Young Africans. Ukizungumzia CV ambayo ni nzuri ama inayozungumzwa zaidi mitandaoni ya Gael Bigirimana, nafikiri kila mmoja anaweza kuelewa ni mchezaji wa aina gani. Na katika CV hiyo watu wengi wamevutiwa na timu ambayo amecheza ya Newcastle ambayo tunafahamu iko Premier League pale nchini Uingereza, lakini kabla ya hapo alishacheza Coventry City ambayo iko ligi daraja la kwanza ama Championship, alishacheza Rangers, alishacheza Motherwell, alishacheza Hibernian, zote hizo ni za Scotland, lakini pia alishacheza Solihull na pia alishacheza Glentoran ambayo iko kule nchini Ivory Coast. Timu za taifa ameshacheza timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 20, lakini pia ameshachezea timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo huyu ndo Gael Bigirimana ambaye amesainiwa kunako klabu ya soka ya Young Africans. Ni mchezaji kweli kweli kwa CV yake hii, na pengine Young Africans wamepest kile ambacho walikifanya kwa Saido Ntibazonkiza ambaye naye alikuwa ni high profile player kwa sababu alikuwa kashacheza ligi ya Ufaransa, ameshacheza senior team ya timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo wakaona mafanikio ambayo aliyapata kutokea kwa Saido Ntibazonkiza na kitu ambacho alikuja kukiongeza kwenye timu, na sasa wamemvuta Gael Bigirimana. Ukitizama Gael, yeye anaweza kuwa na advantage kwamba umri wake bado kidogo, inaelezwa na miaka 28. Kwa hiyo kama umri wake miaka 28 ina maana na misimu hata minne mitano ya kuweza kucheza katika top level. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo ni mahesabu ambayo yamefanyika makali, lakini pia uwekezaji mkubwa ambao uongozi wa Young Africans umeweza kuufanya. Kwa hiyo heko zimeweza kutolewa. Na leo klabu ya soka ya Simba ilimtambulisha Habib Kiombo mapema ikiwa mida ya saa 7 mchana, alafu baadaye Young Africans nao wamekuja kulipua bomu na mambo ya usajili yanaendelea. Kwa mfano Young Africans tayari wameshakamilisha sajili tatu: Lazarus Kambole, Bernard Morrison BM3 pamoja na Gael Bigirimana. So bado sajili mbili ambazo Young Africans walisema watatangaza. Kwa upande wa Simba wao sajili ambayo imetangazwa ni sajili moja tu ya Habib Kiombo. Mpaka hivi sasa upande wa mzani kubalance, unahisi nani ambaye mzani umeelemea upande wake na yupi anaongoza mbio za usajili?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,